Mnamo mwezi Agasti, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilitoa utabiri wa mvua za vuli kwa yale maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka. Utabiri ule ulionyesha kwamba maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki, mvua zilitabiriwa kuwa za chini ya ukanda wa Ziwa Victoria, mvua zilitabiriwa kuwa za wastani hadi chini ya wastani. Na ukiangalia mwenendo wa mvua kwa ujumla, tukianza katika eneo la ukanda wa Ziwa Victoria, tunaona kwamba katika maeneo hayo mvua zimeshaanza, lakini zimeanza kwa kusuasua na mtawanyiko usioridhisha, ambapo maeneo machache yameweza kupata mvua lakini sio nyingi sana, isipokuwa na siku chache chache ndio mvua zinajitokeza kuwa nyingi. Kwa hiyo maeneo machache yameweza kupata mvua kwa maana msimu umeshaanza kwa maeneo hayo, ila sio mvua za kuridhisha kama ilivyotabiriwa hapo awali. Na tukienda kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, maeneo hayo yameendelea kuwa na vipindi virefu vya ukavu katika kipindi cha miezi ya Oktoba na tunatarajia hali hiyo pia itaendelea katika kipindi kilichosalia, isipokuwa maeneo machache tu yameweza kuripoti mvua kama tunavyoona. Na kwa upande wa pwani ya kaskazini vile vile maeneo hayo mvua zimeshaanza, lakini halikadhalika zimeanza kwa kusuasua na mtawanyiko usioridhisha katika maeneo mengi, na hata leo hii tunaona katika baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini ikiwemo jiji la Dar es Salaam mvua zimenyesha. Kwa hiyo nikiashiria kwamba mvua zimeshaanza, lakini mtawanyiko wake ni kwamba sio wa kuridhisha. Kwa ujumla, msimu wa vuli 2024 ulitarajiwa kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha kutokana na hali ya La Nina iliyotabiriwa toka awali, na mvua zilitarajiwa kuanza kwa kusuasua wiki ya 4 ya mwezi Septemba 2024 katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria na kusambaa katika maeneo mengine yanayopata mvua za vuli kati ya wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Oktoba 2024. Mvua hizo zimeanza katika baadhi ya maeneo hayo ya ukanda wa Ziwa Victoria na pwani ya kaskazini kama nilivyoeleza hapo awali na kama jinsi ilivyotabiriwa, na kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo hayo yameendelewa kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu. Utabiri huu wa mvua za vuli unatarajiwa kuendelea kuwa kama ilivyotarajiwa hapo awali. Hakutakuwa na mabadiliko ya utabiri wa mvua za vuli. Tuingie kwenye mifumo ya hali ya hewa inayotarajiwa kwa msimu wa Novemba 2024 hadi Aprili 2025. Kwa kawaida wataalamu wa hali ya hewa tunapoandaa utabiri wa msimu wa mvua za msimu tunaangalia viashiria mbalimbali. Kiashiria kimojawapo ni joto la bahari, na tunaangalia joto la bahari katika bahari kuu, nikimaanisha bahari ya Pasifiki, bahari ya Atlantiki pamoja na bahari ya Hindi. Katika kipindi cha miezi ya Novemba 2024 hadi Januari 2025, yaani awamu ya kwanza ya msimu, tunatarajia kuwa maeneo ya magharibi mwa bahari ya Hindi, yaani karibu na maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki au pwani ya nchi yetu, joto la bahari la juu kidogo ya wastani linatarajiwa. Katika maeneo ya mashariki ya bahari ya Hindi tunatarajia uwepo wa joto la bahari la juu ya wastani, na hali hii inatarajia sukuma upepo kutoka eneo la magharibi kuelekea eneo la mashariki mwa bahari ya Hindi na hivyo kupunguza unyevunyevu kwa kiwango kikubwa katika maeneo ya nchi yetu. Katika eneo la tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki tunatarajia joto la bahari la chini ya wastani. Hali hii ni kiashiria cha uwepo wa La Nina hafifu katika kipindi hichi cha mwezi Novemba hadi Januari 2025.